الله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العلي العظيم. Katika nukta ya nne tunayoendelea nayo kuhusu pingamizi ama zizingiti ziliyoko mbele ya masala ya ndoa, hususan kwa barobaro, tulizungumzia masala ya ufukara kama pingamizi, masala ya masomo, kuendelea na masomo kama pingamizi, masala ya sharuti zisowezekana kutoka kwa mwanamume ama kutoka kwa mwanamke, pia ni moya yachangia mara nyingine kwa baadhi kucheleweshwa kuoa. Leo nataka kuzungumzia sababu ama pingamizi ya nne ambayo tunaweza kuiamkua ni almarasimu shakliya, sherehe za kuzidi, ambapo tunaporudia Uislamu katika masala ya ndoa, nafikiri twaweza kuona sampuli gani Uislamu umelijali jambo hili na umelitukuza na umeliweka mahali ambapo si patoto. Nafikiri tumeweza kufahamu nyuma kupitia hadithi nyingi na aya nyingi. Na moya katika masala ambayo sharia imezingatia ni masala ya kutangazwa hizi harusi, zisiwe ni zitu za kawaida kama bei ama ijara. Kwa kiasi waweza kuwa kuna mtu amezanya kitu chake, hakuna mwenye habari mwini. Waweza kuwa kuna mtu ameamua kujenga nyumba, hakuna mwenye habari mwini. Mwenyezi Mungu hakutaka fungamano hili la ndoa liwe ni la kisirisiri, bali alitaka liwe litakuwa litatangazwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza katika kulitangaza ni kulitukuza na kulionesha kwamba jambo hili lazingatiwa na Waislamu. Tena akataka lifanywe misikitini, sio maanake ioneshwe mafungamano ya msikiti na ndoa, kisionekane kwamba hiki ni kitu cha maholi au hiki ni kitu kama kula ama nini, yani ni kitu ambacho kwamba kiasi fulani kama kina kitatusi. La, Mwenyezi Mungu alikitaka kifanywe msikitini ili kuwe kuna mafungamano baina ya msikiti na hili jambo. Isitoshe katika kutangazwa huwa ni kama dawa dafia, ndio watu sasa itakuwa ni motisha kwa wengine, kwa maana yao barobaro wakiona mwendani wao tuziwe pigwa kiemba, ingawa sisi mara nyingine huona mambo yale ya kikuchu, lakini yale mambo yana dauri katika tarbia. Ule ameoa ameutukuziwe, sherehe zile zina sampuli ya kuvutia na wale walioko nje ili wapate kusonga bomani. Hizi zaweza kuwa ndio falsafa za kutangaza. Kwa hivyo kimsingi sherehe ni nzuri, vile vile walima zinazoita walaji ni katika sunna, ni mzuri, sunna ni katika mustahabat, ni ibada ya watu wakioana kufanya walima, karamu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye kuzidishwa zitu hizi kutupa mipaka, mpaka zikenda zikabadilika zikawa katika sura ya umma, sura ya mujtama. Ni mambo ambayo kwamba lau utafanya harusi usifanye haya kwa sampuli ile, huwa harusi haikuwa. Kama na hadithi tuambiwa, a'linu hadha nikah, itangazeni hii nikah. Ni amri. Sasa ikiwa amri hii tutaichukua kwa istihbab, lakini Shekhe Sute huambiwa kuhiji, mbona hatuhiji Sute? Yani hakuna haji katika Qur'ani? Walillahi ala nnasi man istata'a. Na hadithi imetuambia iye, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata, atakayekuweza kuoa na atakayekuweza kufanya mambo fulani, tangaza. Kila mmoja hutangaza kwa sampuli yake. Waweza kufanya harusi ya watu 10, umeitangaza. Waweza kufanya harusi ya watu 20, umeitangaza. Waweza kufanya harusi ya watu 50, umeitangaza. Waweza kufanya harusi ya watu 1000, umeitangaza. Waweza kufanya harusi ya watu laki, umeitangaza. Lakini ni katika ile kila nyuni huruka kwa ubawa wake. Lakini ikiwa sisi sasa, mimi mwanangu nitaka kumuoza barobaro, lakini lazima ni harusi nifanye, ni harusi lazima katika kuoza mimi mpate desti 4 desti 5. Fanya hesabu ya desti kwa ile halua ya chini kabisa ni shilingi 6,000 7,000, hizo ni senti. La, fanya kwa watu 20 30, nunua sahani 10 za halua utoe. Kuna mushkili gani? Watu tanina hayakuwa. Haya ndio matatizo yetu. Sasa zile marasim ashaklia ambazo hazina madhumuni yoyote muhimu katika ile ndoa yenyewe, ndio zikaitwa marasim, sherehe za shakli za nde. Jambo la kusikitisha, watu wakaingia mpaka kwenye madeni. Na jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba kukenda kukatumiwa senti pa 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 kwenye harusi, mpaka ikaja kesho kukimalizika harusi, kijana mwenyewe mwanamume na kijana mwenyewe mwanamke hawana mustakbali wowote wa maisha. Kwa nini 500,000 zile zisiwe ni msingi wa mradi wa ile nyumba kuanza maisha? Hawana pa kuketi, uzengia mahala pa kukodisha. Kwa nini 500,000 zile zisiwe ni chanzo cha kutafuta kiwanda, hata kama ni cha kukodisha Kashmiri, Bombay, ni wapi, wakaanza kuweka msingi, angalau wakapata zumba ziwili wakaweza kuanza kuishi. Utakuta vile tunapopiga hesabu zetu za kimaisha tunapiga makosa. Sasa hizi ni moya katika pingu zinazofanya jambo gumu. Leo barobaro ama wazazi wa barobaro na binti ama wazazi wa binti wakifikiria kuoa, akili huwa haiko tena kwenye mahari peke yake. Sasa huwa imeongezwa, kuna na akili ya kufikiria karamu itafanywa vipi, Lima utafanywa iye, kombe la bwana harusi sijui litafanywa iye, tangu kombe liko huya bwana harusi na babake na nduze, sasa mkuya kombe huwa watu 100, watakuwa watu 500, watakuwa 1000. Haya yote yapanua. Haya ndio yarudi yatuwekea sisi uzito wa kuoa. Narudia, nasema ni sunna kufanya walima, na kila mmoja huruka kwa ubawa wake. Alonazo tusimnyime pia kufanya. Sharti tufahamiane vizuri sana hapa. La dharara wala dhirara fil Islam, sikudhuru usinidhuru. Mtu ana uwezo kiuchumi, mwane amuoza, astahiki kumsherehekea na kumridhisha ule mwana, na ni katika tausia ala aliyali. Ana uwezo wa kutoa sadaka pia. Kwa nini hatushindani kutoa sadaka? Mbona tumeshindana kwenye harusi tu? Kwa nini hatutaki kushindana? Fulani hutoa zaka mwezi huu na mimi nitafanya kivovote mwezi ujao nitoe zaka. Mbona hapa hatungii? Mbona tukifika hapa huambiana kwamba mimi siyapaswa bwana na zaka. Wewe ngoja isikilie tarehe 28 sio 29 utaangalia maswala. Kweli mimi ni lazima nitoe zakatul fitri? Lakini kila mtu hukuuliza bwana, kweli ustadhi, mimi lazima nitoe zakatul fitri? Na ile swala lenyewe utaliona lime ndani ya matumbo yake litukuzie, naambia ustadhi bana, wewe hulazimiki yani. Sitaki majukumu, na kilo 2, kilo 3, kilo 4 za mtee. Na si haramu kutoa kama wewe hulazimiki, bali ni sunna. Kwani hatushindani kutoa zakatul fitri sote siku ile ya Eidul Fitri? Kwani sote tushindana kupamba? Kwa nini tushindana kwenye ya shetani, hatushindani kwenye ya Mungu? Na Mwenyezi Mungu ametuambia fastabiqul khairati wa fi dhalika falyatanafasil. Sasa utaona hakuna misingi. Tukia kwenye mambo ya Mungu, maskini hubaki kwamba mimi hapo si pangu, mimi silazimika kwenda haji, silazimika kwenda haji. Sasa mwambie mtu fanye statistics sasa yao, watu wangapi mkwenda haji? Wachache sana. Kwa nini? Bila shaka hawapaswi kwenda haji. Lakini fanya statistics, ni watu wangapi mfanya kupamba kwenye harusi zao? Wote. Na katika zile gharama zilizotumika kwenye kupamba na gharama ya kwenda haji, ipi kubwa zaidi? Hizi ni hesabu ziko mbele ya macho yetu, tutaka tuzione. Kwa hivyo ndugu zangu, la dharara wala dhirara. Alotajiri tusimnyime kufanya walaim, tusimnyime kutoa sadakati, kulisha watu, na asokuwa na uwezo tusimlazimishe au tusijilazimishe kuangata mizigo tusiyoyaweza. Lakini cha kusikitisha, jambo hili limetoka kwenye harusi likaingia mpaka kwenye matanga. Ingawa sisi hatuko kwenye matanga yo, tuko kwenye harusi. Lakini pia napenda kushiria katika munasaba kama huu. Leo kila ukifiwa hufiwa mara ngapi? Mara mbili. Imekuwa ni zitu zaingia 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 za tuumiza kiuchumi. Kwa muona mtu alofiwa yeo akimaliza kuzika mwanzo ile wiki ya kwanza, wiki ya pili, badala ya kuketi kushughulikia msiba wake na mayondi ya ule alomkosa, huwa kuanza kuna msiba, kuangaliwa madeni yatalipwa sampuli gani ya zakula zilikuwa zikipikwa na watu walikuwa watakikana wakiingia matangani kwenda kumtazi mtu, kila mtu aingie na kitu mkononi ampe. Lakini sisi huenda kutukua badala ya kwenda kupeka, maanake huenda kukaketiwa, kukawa majungu, kukiliwa na nini, na pengine ukiangalia nyumba yenyewe haina maguu ya kusimama. Haya ni mambo ambayo yataka kupigwa msasa katika maisha yetu. Nukta nyingine ni masala ya mahari pia, ambao kwamba yeo yaketi kama ngome mbe ya ndoa. Narudia tena, kama vile nilivyozungumza, sherehe ni kitu cha takikana katika harusi. Dini yataka, imenena haswa kufanywa sherehe, na mahari ni sharti ya ndoa. Sineni kwamba dini yataka, la, ni sharti ya ndoa. Lazima kuwe na nini? Na mahari. Na mahari si thamani ya mwanamke. Watu wengi Nataka wasafishe fikra walionayo kwamba kama kwamba yale mahari yatolewa ni thamani, kwa sababu ndoa si muamala wa bei wa kununua na kuzanya. La, mahari yana falsafa yake mbali, na insha Allah taala mbee nitakuya kuizungumza kwa uchache, kwa sababu tusitaki kupanua kila kitu, kitatukosesha mengi kisha. Lakini nitakuya kuizungumza mahari kama nini, kama falsafa ya Kiislamu, kwa nini kuweko na kitu mahari, lakini si thamani ya mwanamke. Kitu cha kusikitisha kulianda mahari, na tumekuwa majanja kiasi fulani katika kuteza na hii fikra. Lakini na si hapa tu, ni ulimwengu mzima, si Amu wala si Kenya, hata Arabuni utakuta siku hizi ukifungua vitabu za fiqhi wana maina tofauti tofauti. Utasikia kuna almahru, kisha ukwambia kuna aljihazu taasisi, wengine sio kwa Doha, Kiarabu cha Kiami ndio kile tukiangua sisi kitu. Sisi tumetoa mahari mbali, kisha kuna na kitu mbali, na hiko kitu ndicho kitu. Sasa wewe utasikia mtu ameolewa kwa 240 shilingi, sio pale msikitini utasikia zawajtuka kadhaa, sijui bi 240 shilingi, kwa 240, yani kwa shilingi 240. Lakini nyuma ya shilingi 240 ayu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumekuja kitu, kukawa tangu kitu kilikuwa nkupe kwa senti ni shilingi 20,000 ni 30, na maisha yabadilika, kukayafanicha, kukaongezeka begi, kukaongezeka. Sasa hizi zote na ziframe kwenye mahari kikawaida, sitaki kuja kisharia. Haya yakuwa ambao yatuweka mahali ambapo barobaro wetu wengi washindwa kuyatekeleza mambo haya. Taban, nataka kufahamika kitu kimoja, si katika wale wanenao turudi kuoana kwa kul huwallah, wala si katika wale wanenao turudi kuoana kwa kitanda cha usutu. La, kila wakati una mambo yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akioza watu kwa kul huwallahu, alikuwa akiwaoza watu kwa kul huwallahu kama dola ya Kiislamu. Wa ayua yeye, hapa mimi nimemwoza huyu kwa kul huwallahu, kuna nini cha kuweza kutimizwa? Kuna baitul mali yafanya kazi. Sisi yao ambao hatuna dola ya Kiislamu hatuwezi kuozana kwa kul huwallahu, kwa sababu kuna mambo ya lazima katika maisha yatakikana yapatikane. Kwa hivyo msimamo ambao nataka tusimame kwenye msimamo la ifrata wala tafrita, kwa sababu vitu zile tunazozitoa mara nyingi ndio kitanda tunakwenda kulalia mimi na mke wangu, ndio kabati lile ndio tunawekea nguo mimi na mke wangu, ndio matandiko tunayoyatumia mimi, yani ni mustalzamati za maisha tunaokwenda kuyaishi. Kisufuria, mchungu, mkisahani, ni zile zombo ambazo sisi tunaenda kuzitumia, na zile nzitu za dharura. Wala hatuwezi tukawana kukashikana mkono na mkeka na nini, itakuwa shida. Sasa kitu muhimu, narudia pale pale, kila mmoja aruke kwa ubawa wake. Hapa ndo tunataka tuelewe sana sisi katika kutembea, mahala ambapo sisi tunaweza kutengeza vitu kwa kadri ya uwezo wetu, tutengeze vitu kwa kadri ya uwezo wetu. Wenye uwezo wa kutengeza vitanda za dhahabu, ala wasala, na watengeze vitanda za dhahabu. Lakini Mungu katika kutuumba shekhe, hata kimwili hakutupa kimo kimoya wala sura moya wala mwili mmoja. Kila mmoja una kimo chake. Kwa nini hatufanyi mashindano ya zimo? Kwa kila siku kiinuka asubuhi uko nyoa wewe, kwa watu wawili kwa kukuvuta mpaka uwe mrefu. Kwa nini tukubali hali hizi za kitabia ambazo sisi tumeumbwa? Ndio hii aya niliyoanza nayo mimi nikinena, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Angalia waja wanaowasifu Mungu wanatawadhu kwanza, yani wakitembea katika ardhi watembea kwa unyenyekevu, si majabari. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu, wapumbavu wakiwatukana wakizungumza nao waambia Salama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan walladhina yaquluna rabbana, nitakapo mimi mpaka mwisho katika kuwasifu waja hao, walladhina idha anfaqu lam yusrifu walam yaqturu. Angalia hapa, wakana baina dhalika qawama. Kama makumbuka siku ya pili ya Ramadhani au ya tatu katika kuifasiri ile faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha, tulifika kwenye dhalika dinul qayyim. Neno dinul qayyim maana yake ni dinun wasat, haina tafrit wala ifrat, haikubali ubakhili wala haikubali israf. Ndio hii wakana baina dhalika qawama, inatokana na hiyo neno qayyim. Wale ambao wakitoa lam yusrifu, hawafanyi israf, lakini walam usichukue advantage. Kana bana, angalia hakuna israfu bana, kutapigwa sima kwa maharagu kwenye lima tu la harusi taratibu. Sheikh, tumefahamiana. Usitake advantage ukanena Mungu amekupa tumia, Mungu hakukupa vumilia. Hii ndio manhaji ya Kiislamu. Manake leo utakuta kwamba hii fikra ya israf leo sasa sisi wanaume yani twaitumia kuwanyanyasa wanawake ndani ya majumba kwa hoja ati ni israfu bana, ni israfu hiyo. Ramadhani tu nini, utosha hizo hizo ni israfu. Kisha ukiangalia ule ule mwanamume amnyimao mkewe ndani ya majumba kwa hoja ya israfu kadha wa kadha, akitoka nje mambo ya israfu anayoyafanya. Leo mtu atoa shilingi 700, mbali na kuangalia uharamu au si haramu, mtu atoa shilingi 700 600 anunue miraa ale mathalan. Kisha mtu ule ule amnyima kitoweo kilo moja mkewe mathalan, kwa hoja ya nini? Ya israf. La, bali tausia. Juzi nimezungumza at-tausia ala al-iyali ni katika mustahabati zilotiliwa mkazo sana na Uislamu, kuwaekea maisha ya raha familia yako ukiwa una uwezo, wakundulie za kula nini. Na nikinena wakundulie si maana kupikwa majungu zikitawanywa. Kuna tofauti baina ya kupika zaidi ya haja, kuna na tofauti baina ya kuwapa vitu vizuri vizuri kwa kadiri ya haja yao. Kwa hivyo katika mahari tunataka twende na msingi huu kwamba tukitoa mahari lam yusrifu, lakini pia walam yakturu, wa kana baina dhalika qawama. Na kitu cha kusikitisha leo kwa baadhi ya makabila au baadhi ya mila ni kwamba haya mahari yatolewao kisha hayaendi kamwe pengine kwa ule binti, ikawa baba huyafanya kama ndiyo thamani yake ya kuyea. Yani ikafika wakati utaona hutiwa thamani, ukatiwa thamani, utafikiri uzanywa bidhaa. Kitu cha kusikitisha, ile mahari ni haki ya binti, baba hana uamuzi nayo wala mama. Mahari yanayotolewa, ukiwa utayankua mahari, utankua kitu, utankua nini, utankua begi, zile zimekuya ni za ule binti. We baba umemuyea, umelazimishwa na sharia kumuyea, na katika kumuyea ukuambiwa deni kesho utakuwa kulipa. Ha? Ni haki lazima uitekeleze. Hapa ndipo watu hufahamu makosa sana katika vitu kama hizi. Hata kijana katika masala ya kumtii mzazi si deni. Watu wengi hufahamu kwamba mimi nimelazimishwa kumtii babangu au mimi nimelazimishwa kumtii mamangu kwa sababu ya kule kuniea, kwa hivyo mimi namlipa. La, si deni. Hata kama mathalan baba amefanya makosa katika kumuyea mwane, hakumtimizia haki zake, hakutekeleza wajibu wake, haimpi haki kijana kumuasi babake. Hapa nataka ifahamike vizuri sana. Haipi haki wewe kumkosea heshima babako eti kwamba Amina aliponizaa hakuniangalia uzuri. Hiyo ni hisabu yake yeye na nani? Na Mungu. Na wewe utakuwa na hisabu yako wewe na Mungu. Hapa nataka kufahamike vizuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya mahari Nataka yaangaliwe, na ni aibu, aibu kwetu kubwa sana leo, wakati ukaona posa zimeketiwa watu wajadili mahari kama bei. Wallahi yasikitisha sisi kusikilia katika hali kama hii. Ukaona yani kumeanda mjadala kama kuzanywa kitu, yani upanda kukishuka, basi fanya 140,000, 140,000 nyingi. Ukashindana ukazungumza, basi fanya 120,000. Kukawa twajadili kama watu, ule binti yetu tumeshembea mato yetu na kijana chetu cha kiume. Hatuzungumzi bei jamani, hatuzani sisi tutazungumza alaka ya kiruhu, sisi tutazungumza alaka ya kitakatifu katika mbingu. Shekh, kesho wewe watarajia wazazi wale walioketi mezani kujadili bei hii na mume yule na mke yule, wewe watarajia maisha gani yatabuniwa juu ya msingi wa kimahaba na kimawada ambao maisha yale yameanda na bei? Nipa nikupe. Ndipo zile hadithi zinavyotuambia shumu, fali mbaya ya ndoa ni ile ndoa inaobuniwa kwenye kutia biashara ya mahari. Zizo zile utaziona zimemaliza miezi mitatu zimelipuka, huyu zilianda wapi wala zimemalizika wapi? Kwa sababu ni masala ya bei yalikuwa ndani yake. Mwisho namaliza katika sababu za kuziwilia zimezotuwekea ngome, sema mahari mengi, sherehe zisizokuwa na msingi, na nyuma nimeeleza. Cha mwisho ni ufisadi kuenea. Wepesi wa ufisadi waifanya ndoa isiwe na hamu watu. Na leo wakati atakapokuwa barobaro ana ugumu wa kuyatekeleza matamanio yake na hayako katika mikono yake. Kila kunapokuwa na ugumu huu ndipo unapofungua milango ya ndoa, milango miwili. Lakini kila unapokuwa barobaro, starehe zake ziko karibu na yeye na kwa rahisi na bila ya matatizo, ndipo kila unapoifunga milango ya nini? Ya ndoa. Leo ikiwa barobaro, kulingana na mujtama tunaoishi, maisha yalivyokwenda kifisadi, akitaka mwanamke ni jambo rahisi, binti akitaka mwanamume ni jambo rahisi. Yani zina vile ilivyoendelea, maadili ya Kiislamu vile yalivyotutoka katika mikono, starehe zilivyorahisi barabarani, haya yote watarajia wewe lipi liwafanye barobaro wawe na haraka ya kuoa? Hawawezi kuwa na haraka ya kuoa kwa sababu ayua akipeka mkono tashika, akipeka mkono tatunda. Ile zina leo imezorahisishwa katika jamii. Ule ufisadi leo umepokuwa uko katika kila mahala. Angalia zibanda za kina fulani zilivyoenea, takacho watunda watunda watunda. Vipi tutatarajia kushajiisha ndoa katika mazingira haya? Hatuwezi kushajiisha ndoa. Kwa hivyo ni muhimu sana tupambane na matatizo kama haya, na narudia, haya ni mambo yataka thaura, si thaura ya mapanga wala ya bunduki wala ya majiwe, ni thaura ya kinafsi, thaura ya kijamii, kubadilisha mafahimu tunayoyaishi. Mahari, hizi sababu zote nilizozungumza ni rahisi sana kuzinena, lakini kupambana nazo si rahisi, hususan zitu zikibadilika ziwe mila kwa watu ni ngumu sana kuzisumua. Lakini hatua ya kwanza yaanda katika maneno. Kwa hivyo lazima tunene, tuzisukume fikra zifikiri kuhusu barobaro wetu, banati wetu, vijana wetu, jamii yetu, umma wetu kwa jumla. Na wakati tukiwa tukinena, tuwe sisi ndio wenye kunena na sisi ndio wenye kusikia.
Si wenye kunena mbali na wenye kusikia mbali. Mshairi mmoja wa Kiirani ana mashairi ameyatunga Kifursi, lakini imefasiriwa Kiarabu. Anena, idha kana sam'u sam'ak wan nahibu nahibi fabadihiyun anna shakwa lan yasma'aha ahad. Ikiwa masikio yako na kilio changu, basi ni mambo yaliyoko wazi tu, hakuna atakao kusikia kilio hiki. Yaani ikiwa anaulia ni mbali na anayesikia ni mtu mbali, hakuna suluhisho. Lakini ikiwa tunaulia sisi na tunaosikiza kilio ni sisi, kitatuhusu kilio hiki. Sasa kitakuwa ni kilio changu, na ikiwa ni kilio changu nitakishughulikia ili tuangalie vipi tutakitatua. Taifunga nukta hii, ingie kwenye nukta nyingine, nukta ya tano katika ndoa. Nataka kuwaomba kwamba si kila nukta naweza kuitanganya kulingana na wakati. Leo tumekrosi 10 la kwanza, sisi tumebakisha makumi mawili na tuna mambo mingi mbele ya tungoja katika, hatujaingia ndani ya maisha, haswa ndani ya mume washaoana na mke na mambo yaliyoko ndani. Kwa hivyo najaribu sasa kufupisha fupisha baadhi ya mambo. Tuje katika nukta muhimu pia kabla hatujaingia kwenye ndoa. Tumesoma malengo ya ndoa na pingamizi zinazopingamiza barobaro wetu na banati wetu kuoana. Sasa tunataka tuwe kwenye sifa za mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Yaani sasa tumeshafahamu malengo, tumezifahamu zizingiti, insha Allah taala tutazivunda. Sasa tunataka kuoana. Mume mwenye kuoa atakikana awe na sifa gani na sharuti gani, na mke mwenye kuolewa atakikana awe na sifa gani na sharuti gani. Lakini kabla siangia kuziwanga hizi sifa au sharuti za mwenye kuoa na kuolewa, na kariri sana mimi mwenye kuoa, maanake mara nyingi si uangalia upande wa mwanamke tu, hakuangalii upande wa mwanamume mwenye kuoa. Sharuti na sifa za mwenye kuoa na mwenye kuolewa, kuna mambo muhimu nataka kuyashiria, kuyapita mbio, yana alaka na haya. Kwanza, katika steji muhimu za maisha ya mwanadamu, mwanamke na mwanamume, hakuna steji ambayo kwamba ni hasasa, Mzungu anapotuambia ni sensitive, ni muhimu sana kama steji hii ambayo tunataka kuizungumza sasa katika masala ya ndoa. Hapa ndipo hapa mbee ni natija ya hapa. Kwa hivyo ni mahala ambapo pataka utulivu, hikma kwa uzuri sana. Mwanamume ajue atagua mwanamke kwa sifa gani na vipimo gani azitumia, na mwanamke ayue aolewa na mwanamume amtagua kwa sifa gani na vipimo gani azitumia. Ni mahala muhimu sana ambapo pataka tupazingatie. Pili, tendo la kutaua mume au mke, licha kuzingatiwa ndio msingi wa ndoa yote na yanayofuatia kwenye ndoa na zitakazokuzaliwa, bali yazingatiwa ndio msingi wa mustakbali wa maisha yenu nyote mnaooana, bali maisha ya umma na jamii. Hizi ni vitu zote nataka tuziweke kwenye akili zetu kabla hatujazungumza sisi twendao kuoa. Nini maana ya mimi nataka kutaua mke, na mke ni nini maana mimi nataka kutaua mume? Usiniambie ustadhi, mbona mazungumzo yako yao yako tofauti na yale umetuambia tusiweke sharuti za kutusa mipaka. La, sijaja kwenye sharuti za kutusa mipaka, nitataja sharuti zote zawezekana, lakini zinataka ziangaliwe, kwa sababu sisi tunatumia sharuti, lakini tunatumia vipimo za bandia, vipimo za kweli twaziwata. Hapa ndipo mahala tunapopotea. Matatizo mengi yanayopatikana katika ndoa Mara nyingi yarudi msingi wake katika steji hii ya kutaua kuoana. Wala mtu asifikiri, nukta nyingine, kwamba eti watanioe ikiwa hazikuwa tawata. Kwa talaka ni suluhisho la ndoa imezofaulu, si suluhisho la ndoa imezofeli. Hapa watu watakaofahamu sana vizuri sana. Talaka ni suluhisho la ndoa imezofaulu katika kutauana, si suluhisho la ndoa imezofeli katika kutauana. Kwa sababu si kama kwamba utakata tushikandia wende zako. Unapoikata ndoa kuna mambo mengi yafuata baada ya kuwatana. Ikiwa mulitauana kwa misingi mizuri, talaka haitokuletea matatizo zaidi ya kumkosa ule uliomuoa. Lakini ikiwa ulitambua kwa misingi mibaya, talaka itakufuata na matatizo japokuwa umewata mpaka mwisho wa maisha yako. Allahumma salli ala Muhammad. Nafikiri tumefahamiana mali. Kwa hivyo ni makosa sana watu kufikiri kwamba zikidangana tutafanya nini? Tawata tu. La shekhe. Wewe fikiria umeoa, kumepatikana matunda, kumezaliwa vijana, famili zimekuwa kuyuana, zimeshikana, wazazi wako, wazazi wako. Kuna mambo mengi yanayofuata hapo. Wewe ukija ukipiga panga, ikiwa ndoa ilikuwa imetaguliwa kwa matatizo ya kimsingi, matatizo yatakayokufuatia baada ya talaka yatakuwa makubwa zaidi kuliko matatizo yaliyokuweko kabla ya talaka. Lakini ikiwa watu walioana kwa misingi, itapita talaka na pengine watu waulizane mwini fulani fulani wameachana, mbona mimi huwaona bado huendeana? Pale ndipo talaka iwapo suluhisho, wakati ikiwa ndoa iliyoana kwa misingi mizuri. Kwa hivyo katika kutagua usije ukaghuriwa, wata tusukume tu, kisha kumedangana kwamba tutafanya nini? Tawata. La, talaka itakuwa si suluhisho. Nukta nyingine, ndoa ni ushirikiano wa kiruhu, kimwili, kinafsi, na ni utulivu, na ni starehe, na ni malezi, na ni ubunifu wa familia, na weka yale malengo yote nilokuwekea. Ikiwa tukubaliana ndoa malengo yake ni haya, kwa hivyo tafuta ni rubani gani utaingia naye kwenye chombo kusafiri naye. Leo wewe waweza kuwa nahuza wasafiri na chombo na ujeti. Elikana hapa ni mkondo fuatwa mpaka wapi? Mpaka jeti. Ukipata baharia wakakadiri wa kurusha kamba na kuteremsha tairi na nini ukutosha, sio? Na utanitosha pweke, siwezi kwenda na hiki chombo mpaka jeti. Kwa hiyo nitaka mtu wa pili angalau tukikurubia wakati wa kuegesha, mwambie rusha kamba, teremsha nini tairi, shika watu senti. Safari ya Amu bandarini mpaka jeti ni mkondo. Umeelewa vizuri? Itegemea wewe ndio kwenye ndoa kwa tasawuri gani na malengo umezoeweka ni yapi kwenye ile ndoa. Lakini wewe husafiri hapa shaka uenda Mombasa, uondoka na chombo ukitoa hapa. Kwa hivyo baharia wa kurusha kamba tu na nini itakutosha hapo? Hakutoshi. Kwa hiyo wewe ikiwa uendao kwenye ndoa, uendao kwenye ndoa kwa fikra, ndoa ni ushirikiano kwa kila kitu, mimi na mke wangu. Ndoa ni starehe, ndoa ni utulivu, ndoa ni lea nkulee, libasun lahunna hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ndoa twenda kubuni familia, ndoa twataka kutoa kizazi bora, ndoa twataka. Kwa hivyo ni rubani gani utamchukua katika safari hii ambaye ana qualification za kuweza kukupa ushirikiano, kukupa starehe, kubuni familia, mpaka kumaliza. Sasa hizi ni vitu tutakaoziweke kwenye akili, na hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuwekea misingi vipi tutatagua wakati wa kuoana, kwa sababu hili ni jambo halitutoshi peke yetu akili zetu, mpaka tupate na msaada wa sharia. Bali Mwenyezi Mungu akatuambia pamoja na akili mlionayo na sharia imezokuya kuwapa muongozo, muombeni na Mungu. Kuna na sampuli pia ya kubahatisha.
Pamoja na kwamba wewe utategemea akili yako, utafuata misingi ya kisharia, utataua pia si 100%. Muombe na Mungu akusaidie ili ulichokitaua kiwe ni kheri na wewe. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika sura ya Qur'ani, Suratul Furqan aya 74, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Katika dua ambayo tumefundishwa Waislamu tuombe saa zote, tumuombe Mwenyezi Mungu, ewe Mola, tupe sisi katika wake zetu na vijana zetu kituzo cha macho yetu, saidie yani kufikia kwenye mahala hapo, na utujalie sisi ni viongozi. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akwambia, undhur, angalia vizuri sana, aina tadau nafsaka, waiweka wapi nafsi yako, wa man tushrikuhu malaka, na ni nani wamshirikisha mali yako, wa tutli'uhu ala dinika wa sirrika, bali wamuonesha dini yako na siri zako zote ni nani? Kwa hivyo mume anapomtagua mke amtagua mshirika wake wa nafsi yake na mali yake na siri zake na dini yake, na mke kadhalika upande wa pili. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa anadua, ni uradi wake akinena, a'udhu billahi min zawjatin tushibuni qabla awani mashibi, nailinda na Mwenyezi Mungu na mke ambaye atanizeesha kabla wakati wangu wa kusikilia kuzeeka. Ni dua saa zote Bwana Mtume alikuwa akiiomba. Kwa nini? Ni kuonesha Mtume kwamba hapa mahali paweza kukufanya mzee na wewe mbarobaro wa miaka 25 na 30, na paweza kukufanya kijana na wewe ni mtu mzima wa miaka 70 na 80. Si pahala pa mateso. Kwa hivyo hii ni misingi muhimu tutaka tuiweke katika akili zetu wakati tuenda kwenye kuchagua mke na mume. Ni zipi sharuti? Haya yatakuwa mazungumzo yangu ya kesho insha Allahu taala, Mungu akituwafikia uhai na uzima. Kama watu waitao maswali watarajie swali lao sikutaka kufuatia, kwa sababu kuna maswali ambayo yashishie foleni ambayo yasubiri kuyajibu ni mingi maanake, na kila siku najaribu kujibu baadhi baadhi. Huyu ameleta karatasi maswali mengi, lakini yote yalenga mahala pamoja. Auliza, nikioa kisha nikawata, vipi kuhusu ile masala ya amali zangu zitakuwa ni bora? Mtu akifungua account benki, katika zile account kukawa kuna interest, kwamba account hii kila baada ya miezi kadhaa wapata interest, kisha ukaenda ukaifunga ile account, utauliza tena interest itaendelea? Huwezi kuuliza, sio? Kwa wewe ulikuwa umeweka kwenye account pesa yako milioni 1, ukaambiwa kwamba wewe una interest ya 16%, kisha ukaenda baada ya mwaka ukatoa milioni 1 yako ukafunga account ukafunga kila kitu, kisha ukarudi baada ya mwaka ukauliza bank interest yangu haiingia. Kwa hivyo wewe ulifungua account na Mungu ya kuoa, Mungu akakupa interest, ukiifunga account na Mungu atafunga interest yake. Kwa hivyo hakuna masala haya. Asema ikiwa niko na uwezo wa kuoa kimali yani, lakini sina uwezo wa kuoa kimwili, yani kuna mania yani ziwia, ana maradhi hawezi kuoa. Sasa masala haya ya wao kupata nyingi, mimi nitakuwaje? Wewe utashukuru Mungu, kwa sababu kuna mambo nimenena hatuwezi kushindana. Ikiwa masahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, bwana, hawa matajiri hutoa zaka, hutoa sadaka, huenda haji, sisi hatuna. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, utapata thawabu za kwenda haji na nini. Jamaa kitoka kupatikana leakage, matajiri pia wakaisikia ile habari, wakaanza kunena subhanallah na wao walhamdulillah. Masahaba wakarudi kwa Mtume akamwambia, jamaa utumiza na ile pia kuitumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bana, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Sasa mimi siwezi kuingilia Mwenyezi Mungu anapogawanya fadhila zake. Kwa hivyo Mlango huo wewe utakuwa huna, lakini nitakufahamisha ndugu yangu Muislamu, milango ya ibada ni mingi na si kila mtu aweza kuipata yote. Ikiwa wewe umemwona mwendani wako ameshika wa kuoa, leta huwa mwingine ushike pia ambao una thawabu nyingi. Utasikia wewe ukisomewa fadhila za talabul ilmi, mfano za kutaka elimu, utanena nitamani niwe kijana mimi nirudi tena kusoma, mpate nafasi rudi kusoma zile thawabu zilizoko ndani. Kwa hivyo kuna milango mingi, kila mtu ashike ubawa wake. Swala lake la mwisho la tatu, wauliza una maswala mazito huyo. Anena mimi niko tayari kuoa na nina uwezo sasa wa kipesa na wa kimwili. Pale mwanzo alikuwa hana uwezo wa kimwili, ha? Sasa ana uwezo wa kimwili na wa kipesa. Tatizo anaambia ni mama na baba, pataka lazima ni muoe fulani na mimi niko kwengine. Kwa hivyo ikabidi ndoa yangu ichelewe, yani siweze kuoa kwa sababu ya ushindani mimi na familia yangu, nani wa kuolewa. Sasa vipi akaunti yangu? Ye hamu yake yote ni kwamba hataka kujua zile rakataini zile, akaunti yako haijafunguliwa itaanzaje? Na ikiwa nyinyi muna kampuni umekhtalifiana kwenda kufungua akaunti, mutafungua kwa jina la chama au mutafungua kwa joint account ama mutafungua vipi? Benki itawaambia mwanzo nendani mkamalize matatizo yenu, muwe muamue mfungue account, mutakapokufungua ndio interest itafanya nini? Itaanza. Swali lake la mwisho ameuliza, na ni swala ambalo kidogo litakuwa lina ikhtilafu za kimadhahabi. Ameuliza kuhusu masala ya nikahul muta, kwamba je, yaweza kuketi nafasi ya kupata thawabu hizi za kuoa nikaha ya daima? Nafikiri pia si kila akaunti benki ina interest sawa sawa, na ziko kwa tofauti. Kuna zile ambazo mimi nimeweka milioni 1 pengine sitoi idara kwa muda wa mwaka mzima, huwa interest yake ni kubwa. Kwa hivyo huwezi kulifananisha la daima na la kupita kwa mpito. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.